Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa timu Zari imejaribu kupekenyua pekenyua kupata Mtanzania gani ambaye ana ujasiri wa kuweza kupiga picha akiwa ndani kwake.
Kwake.
Yeye nakuta hata huyu anayeleta hili shindano mwenyewe hajawahi kupiga picha hivyo.
Yeye mwenyewe hawezi. Yaani kwanza asema mimi, yani kwanza kaa mbali. Yaani hii challenge kwanza kaa mbali. Siwezi. Siwezi.
Kwa hiyo inakuwa ni kama vile DJ mshereheshaji
Yaani yeye msimamizi ya. Yaani anaongea tu. Ah, unajua bana toeni michango. Lakini yeye hajatoa.
atoi.
Usijua wale wanaochangishaga hata makanisani kama wewe ni mtu mzuri, wewe unakaa makini kwanza. Yaani wale wanaosimamia mambo ya sadaka watoagi. Wanakuwa tu, yaani wanaoga tu pale, sadaka. Yaani yeye utamwona tu kuna kapu lakini kutoa mpaka kaka makini sana na wacheki jamaa ametoa kweli huyo. Nasikilizia mpaka yaani watu wameisha namwangalia nione kama atatoa, afu ndo amesema huyu jamaa tu ngoja tu nikatoe. Natoa afu natulia tena namsikilizia atatoa. Anakuja anaweka tu pale kapu. Jamani mje mje jamani. Yeye wenyewe watoi mara nyingi sana. Ni sana challenge za kina Zari sasa huku wao wanaongea wenzao lakini wao au yeye anakuwa anaongelea mastaa.
Kwa ndo wao sasa. Ile timu Zari ile. Si ndo maana unakuta hata kwenye comment mtu anauliza, jamani huo mshumaa una maana gani? Mbona kama makanisani? Mshamba wewe, mshamba wewe, utajua nini? Mtu ameshinda kumjibu.
Unakuta yani mwenyewe kwamba anakutana na swali alafu anakuja hivi baba, na yeye ameweza kumwambia mtu ni mshamba, alafu anakutana mtoto mdogo wake anamwambia dada, hivi kazi ya mshumaa ni nini watu wanapowashaga mshumaa?
Mtu mwenyewe hajui yani.
Ah, mshumaa. Mshumaa nitakwambia bana baadaye na kazi.
Kaka ni maujinga tu au
Wana basi tu wengine wanawashaga moto. Wengine wanawasha.
Aka ni maujinga nadhani hata ana kitu basi.
Haina maana.
Wakati uko kuambia mtu mshamba wewe.
Mshaambia watu ni haujui nini? Haujui na maana hadi mshumaa hujui, acha ushamba umekuja Insta juzi. Sema da, mambo mazito sana. Kwa sababu challenge iliyopo ni kuonyesha ndani.
Ndani. Sasa wao timu Zari bwana wampekenyua wakapata picha kama 6 7 hivi za Kajala. Na za Kajala na zote yupo ndani.
Kwake.
Yupo ndani kwake, mle ndani kwake.
Sawa sawa.
Naona yeye bwana amepiga ndani kwake sawa, lakini ni kawaida au sio?
Yeah.
Kuna tishio lolote hapo?
Hapana, hapana, ni sio ni pazuri.
Labda nataka kumponda labda.
Hapana, kidogo yani ni sio kama kidogo, ni pazuri ndani kwake. Yani maanake katika picha ambazo hawa timu zao wameweza kuzitafuta leo, nani ambaye msanii ashawahi kuposti akiwa kwake?
Mbona Nicole kila siku anaposti yule ni kitandani tu.
Hiyo waga ni kitandani. Ila ni pazuri na penyewe mle ndani.
Okay. Ya, kwa Nicole? Sana.
Mle pa kweli. Kwa hiyo wasema tunataka tuone.
Sana. Mwingine nani ambaye anaposti ndani? Kuna Nicole huyo. Na Latest Chocolate yaga ni mlangoni.
Sasa mlangoni Yesu ndo alisema timu Zari kwamba kazi yenu kupiga picha mlangoni. Yaani mlango imefungwa.
Milango imefungwa.
Yani hamuonyeshi ndani pakoje. Kwa ndani wanataka wajue ndani kuna nini.
Sasa wameposti hapa picha ya huyu nani huyu anaitwa?
Kajala.
Kajala. Anakusema kwamba naona katika wasanii walio na uthubutu wa kupiga picha ndani mwao ni Kajala basi. Anajitahidi sana huyu, ni msafi, well organized. Anasema mimi naombeni picha za wale wakata viuno, Maslay Queens. Hii challenge ni ngumu sana.
Wanaweza kukimbia.
Wakati mwenyewe hajaposti.
Yeye mwenyewe hajaposti au anaongelea mastaa. Basi tunataka na sisi baada ya mastaa itakuwa ni challenge ya watu ambao hawajulikani, unaposti wala waongeaji wa Instagram. Wewe una chamba chamba sana watu.
Tunaanza na Kaima Story, tunataka za ndani, tunakuja Zari Nation, tunataka za ndani.
Watu watakimbiana.
Tanasha Nation tunataka za ndani.
Watu watakodi vyumba.
Kina Jay Mudago tunataka za ndani.
Tunataka picha za ndani, yaani wote wale waongeaji wa Instagram tunataka tuone kwenu mnapowachamba watu. Mimi ni mchambaji ambaye ni Esma,
Esma je? Mama Dangote pia ndani ashagawai.
yani hapo kuna mashughuli shughuli nini ya?
Alishagawahi kipindi kile ambapo
Pale kwa Moni pale ni moto. Yaani pale penye tuongelee, yani kwa sababu ukiongelea Zari ameishi pale. Alafu yeye mwenyewe alikuwa madai pale. Unaona pale pa moto pale, yani ile sitting room tu kwanza ni kama hekalu.
Okay. Koko penyewe anapajua.
Pale ni moto. Japokuwa yani pale si pale ni pa moto, kwanza tu nyumba tu kwanza pale nje. Ma swimming pool manini, yani pa moto, madai kwa Madangote. Ah, mbona hatari sana pale. Yaani pale pa moto sana mle.
Kwa mle ndani ni pamoto. Kwa kule tuache napo.
Yaani kule ni kupaacha kabisa pembeni. Pale yani weka mbali kabisa kule. Alafu yule mama yeye mama hata
Lakini hata mimi kama mtu kingine ambako naweza nikasema kwamba ni kamoto. Kawema Sepetu. Kamoto?
ndani wake.
Labda kisha post.
Ni moto.
Sasa watu yani hizo ndo wanazozitaka. Yani maana yake ungesema Wema Sepetu ni wa moto, umeshaona? Kwa sababu ndo unachokitaka.
Mimi natafakari tu. Mbona kama umpendi Wema?
Hapana, yani challenge iliyopo na watu ambao wanaongelewa wakina Wema, wakina Hamisa, kwamba wao mbona wakina Jacqueline Wolper mbona tuonage kwao? Yaani wale madada ambao wa mjini hapa Bongo hawaposti, ila wanamchamba nani?
Zari.
Zari the Boss Lady. Wana na timu, yani wao na timu zao. Kwa mfano Hamisa timu yake wanamchamba Zari, lakini mbona hawataki kuona kwa Hamisa? Unaona Wema labda naye timu yake wanamchamba chamba Zari, lakini je, Wema kwake pakoje?
Lakini pia unajua hata Hamisa Mobetto ni nani? Designer. Ndani kwake mara kwa labda ni pa moto.
Wanataka, kwa sababu mimi nishaona kwa Hamisa, niona tu nyumba pale, ni nyumba of course ni nyumba nzuri, ipo fresh. Tunataka ndani.
Au Katanasha.
Tanasha.
Angalia tu kuliko kasafi pale.
Tanasha unacheka anavyo postigi.
Hata
Kipande kipande. Kwamba niko jikoni.
Wewe unajua mpendi Tanasha labda.
Hapana, Tanasha yule mbona ndo mtu ambaye kidogo namuelewa na natamani kuishi naye katika maisha yangu. Tanasha wao naye anapost kwake. Of course japokuwa unajua bana Maisha bana huwezi kulingana.
Kipande kipande.
Yeye vyombo sio mapambo sio mengi kivile kama kwa Zari the Boss Lady. Zari wakati mwingine anaamua kufanya vile kama mimi nionyeshe kama mimi ni zaidi yenu. Hivi vitu anaenda kuviweka ndani, hakuna mtu anayeviweka afu anakuja kuvionyesha. Lakini mimi naamini kuna watu ambao ni wa kawaida sana, wakiamua kuposti kwa ndani palivyo, unakimbia, unasema da, huyu kumbe kwake ni pazuri hivi. Unakimbia kabisa. Lakini hawataki kuonyesha onyesha mashofu manini. Hiyo kazi wanaambia Zari ndo anajua kuonyesha mandhari ya ndani palivyopambwa. Lakini wengine hawana hizo mambo, wanakausha.
Wewe ukuta wengine lakini alafu Wema bwana, kuna kapicha hivi eti amepiga hivi. Watu wakaanza kusema bwana angalia huko nyuma, manguo ametupa tupa tu ovyo ovyo.
Watu wanamkosoa.
Lakini hata Diva pia anaonyesha ehe, Diva the boss.
Kwake.
Ndani.
Kitandani.
Ndani.
Okay.
Anachukua kabisa na video anatuonesha mle ndani.
Anaonyesha.
Anatuonesha hii ni kabati ni nini. Kweli kabisa Diva, japokuwa naye hana vitu vingi kivile.
Ila fresh kidogo.
Alafu unajua Yesu unajua pia amepanga.
Amepanga.
Unajua pa kupanga na penyewe huwezi kuweka mavitu mengi, muda wote sasa tunatimuliwa.
Huwezi kuweka zagazaga. Unatoka inakuwa sio ushikaji. Kwa maana yake inabidi uweke ubalance vitu, sio uweke majitu kajaza mezani nini, sio unahamisha vinapasuka vingine, mapambo. Unajua kuna mapambo mengine kwa mfano ile azali unaweza kuwa unahamisha siku unataka mwambi vinapasuka, inafanyeje? Kwa kama ni kwako nasema hapo fresh. Kwa hiyo mkisema kwamba mkija na sababu ya kwamba eti wengine tumepanga ndio maana hatuna vitu vingi, acheni kumwongea Zari. Timu zenu akamwambia kama mmepanga acha kumwongea Zari. Mtu ambaye ana nyumba zake, ana mabangalo na nini mpaka zingine zina wapangaji kule, hata ajui Diamond yale mwenyewe atajua anapokeaga shilingi ngapi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.